Na sasa mpenzi mtazamaji, tuelekee kaunti ya Busia ambapo kaunti hiyo imethibitisha utayari wake kwa ajili ya utekelezaji wa gredi la 9 chini ya mtaala wa CBC. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Brenda Nyongesa, mkurugenzi wa elimu wa kaunti hiyo James Ekalio amesema miundo misingi na rasilimali zinazohitajika ziko tayari ili kuhakikisha mpito ulio na mafanikio.
Shule zinapotarajiwa kufunguliwa Jumatatu baada ya mapumziko ya Krismasi, shule za sekondari msingi nchini kote ziko tayari kupokea wanafunzi wa gredi la 9.
Wengi tu namna hiyo wote ni wako.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Msalaba Township baada ya kukagua madarasa 7 ya gredi la 9, mkurugenzi wa elimu wa kaunti ya Busia James Ekalio alieleza kuwa una uhakika wa kaunti hiyo kuanza mpango wa gredi la 9. Alisema madarasa 303 yako tayari kuanza kutumika wiki ijayo.
We have commissioned 7 grade 9 classrooms in Malaba Township Comprehensive School. These are classrooms that will be used mainly by our grade 9 students. 47 schools have gotten classrooms in phase 3, and we are expecting about 80 other schools to benefit in phase 4. Already, we have also been supported by the national government CDF, and as a county, we are saying we are going to transit smoothly our learners from grade 8 to grade 9.
Kulingana na Ekalio, mipango ya vitabu na walimu iko tayari na walimu wamefika shuleni ili kuwezesha utekelezaji wa mpango huo kabla ya mhula mpya.
We have also received teachers. Like this school alone has 5 junior school teachers, and the board of management have just received that information. Have recruited 5 other teachers. So that means in terms of teaching and learning in junior school, we are good to go. On textbooks, we have received textbooks in major learning areas, and the others are on the way. We have received for mathematics, we have received for English, for Kiswahili, for religious studies, and other subjects.
Wakandarasi walioshiriki katika ujenzi wakiongozwa na Javan Etiang walisifu serikali kwa uungwaji mkono wake wa dhati wakati wa utekelezaji wa mradi huo.
Shukuru kwa sababu ya kazi nimefanya kutoka under KIPWIL projects. Hii kazi nimefanya kwa muda ya chini ya miezi 2 ambapo ni darasa 7. Sababu kuu ni tulikuwa tunajua shule inafunguliwa by Monday ambapo ni tarehe 6, na nimefanya kulingana na ile muda nilikuwa nimehakikisha shule. So far sasa mimi sina shida na shule, hata na ministry mambo yangu imekuwa ikienda tu sawa. Kama kwanza kama macontractors na marafiki zangu nataka wafanye kazi wajifunze mfano kama yangu, kufanya kazi na kumaliza na kuhakikisha kila kitu kwa sambamba.